You continue calling yourself your church.
Wewe endelea kujiita wewe ni kanisa.
And the people, they are saying we are the church.
Na watu wanasema si ni kanisa.
And God himself is calling Exodus out of from the church to make a bride.
That's right. Na Mungu mwenyewe anaita kutoka, anatoa bibi harusi, anaita bibi harusi watoke kwa kanisa.
And you see now the days that we are living, many people of the message, they are forming groups
Na unaona siku tunaishi, watu wengi wa ujumbe wanatengeneza vikundi na kuziita kanisa.
and call them church. And God is calling somebody in their midst and fill him with the Holy Ghost.
Na Mungu anamuita mtu katikati ya hao watu amjaze Roho Mtakatifu,
And the one who filled with the Holy Ghost, he become the material of the bride.
na huyo ambaye amejazwa Roho Mtakatifu anafanyika kifaa cha bibi harusi.
Because as he say, kama amesema, extra mean to be called out from something.
Kwa maana kama vile amesema, kutoka inamaanisha kuitwa utoke kutoka ndani ya kitu fulani.
Lazima uitwe utoke.
Uitwe utoke ndani ya kitu fulani.
So there is now even to be called from a group of the church to come out of that church to go to the material of the bride, to be on your personal individual extra.
Basi sasa kuna kuitwa. Amen. Sasa kuna kuitwa utoke kwa kundi ambalo inajiita kanisa kuwa kifaa cha bibi harusi. Hiyo inakuwa ni kutoka yako mtu binafsi.
And you take your journey.
Amen. Na utaanza safari yako.
And you leave people. Na uache watu na you go.
Unaacha watu. Amen.
Because he's God in this way he deal with the individual.
Kwa njia hii anatenda na mtu binafsi.
Eh? Huh? Let me tell you,
Acha niwaambie
the way it was,
vile ilikuwa,
that's the way it will be.
hivyo ndivyo itakuwa.
Confusion
Utatanishi
of the minister who didn't make people to go to the promised land. Again, it will repeat in this and bring a lot of confusion, and many people, they will not enter.
Utatanisho ule wale wapelelezi uliofanya watu wasiende nchi ya ahadi utajirudia tena katika siku hii na itafanya watu wengi wakose kuingia.
They will gather people and say this is the church.
That's true. Watakusanya watu na kusema hii ni kanisa.
And people, and the Holy Spirit say, and it is very easy people to believe it.
Na Roho Mtakatifu alisema ni rahisi sana watu kuamini uongo.
Ni rahisi watu kuamini mambo hayo. And that is what it is taking place today.
Na ndivyo inatendeka sasa leo.
Ndivyo inaendelea saa hii.
Ndivyo inaendelea sasa.
I'm telling you the truth.
Nawaambia ni kweli.
I am not against anybody.
Mimi sipingi mtu yeyote.
I am saying the truth.
Nasema tu kweli.
I am taking the time
Ninachukua mifano, that's true.
to bring you to see, to show you and type.
Amen. Niwaoneshe vile jambo lenyewe litakaa.
Nawapeleka kule muone kivuli, alafu ndio muone picha yenyewe.
Ninaonyesha vile yenyewe vile iko. That is true, very true.
It is you now to know where you will stand and what you will take.
Ni wewe utajua sasa mahali umesimama.